Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Saa 10 nikapiga simu bana, kwa sababu mimi niko hospitali, dada amefariki, tumempeleka mochwari, yuko mochwari, tumempeleka. Okay, kwa kweli nikamshukuru Mungu tu kwa maisha kidogo nilioishi na Maunda miaka 36, kwa mtoto wangu ambaye nilimzaa uzeeni, nishakuwa na miaka kama 30, mwaka alizaliwa 86, tarehe sikumbuki bana, ndo najua. Nikamshukuru Mungu kwa muda ambao nimeishi na Maunda. Nikaandika katika Facebook kwa sababu watu walikuwa hawajanisikia. Nikaambia that I've lost my jewels, mboni ya macho yangu, I've lost my heart, lost my soul. Lakini ndio hivyo.
Msiba upo hapa nyumbani kwa mzee Zorro hapa Maweni Kigamboni, na ni mipango mpaka sasa hivi ilivyo ni kwamba mazishi yatakuwa Jumamosi, kutafanyika misa hapa na misa nyingine itafanyika nyumbani kwake Twangoma, na mazishi yatafanyika hapo nyumbani kwake Twangoma. Yeah.
Kwenye taarifa nyingine zinaeleza alikuwa na watoto watatu.
Ameacha watoto watatu. Wote wa kiume. Yeah.
Nyingine zinadai ya kwamba alikuwa mjamzito, labda ni kweli ama.
Yeah, hizo stories za.
Saa 10 nikapiga simu bana, kwa sababu mimi niko hospitali, dada amefariki, tumempeleka mochwari, yuko mochwari, tumempeleka. Okay, kwa kweli nikamshukuru Mungu tu kwa maisha kidogo nilioishi na Maunda miaka 36, kwa mtoto wangu ambaye nilimzaa uzeeni, nishakuwa na miaka kama 30, mwaka alizaliwa 86, tarehe sikumbuki bana, ndo najua. Nikamshukuru Mungu kwa muda ambao nimeishi na Maunda. Nikaandika katika Facebook kwa sababu watu walikuwa hawajanisikia. Nikaambia that I've lost my jewels, mboni ya macho yangu, I've lost my heart, lost my soul. Lakini ndio hivyo.
Msiba upo hapa nyumbani kwa mzee Zorro hapa Maweni Kigamboni, na ni mipango mpaka sasa hivi ilivyo ni kwamba mazishi yatakuwa Jumamosi, kutafanyika misa hapa na misa nyingine itafanyika nyumbani kwake Twangoma, na mazishi yatafanyika hapo nyumbani kwake Twangoma. Yeah.
Kwenye taarifa nyingine zinaeleza alikuwa na watoto watatu.
Ameacha watoto watatu. Wote wa kiume. Yeah.
Nyingine zinadai ya kwamba alikuwa mjamzito, labda ni kweli ama.
Yeah, hizo stories za. Yeah, story.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.